Assalamu alaikum watoto wazuri, karibuni tena kwenye kipindi cha Kids Corner. Mimi ni Miss Mariam. Kama mnavyonijua, mkiniona mimi mnajua sahii ni wakati wa hadithi. Karibuni. Hadithi yetu ya leo inaongelelea mwalimu na wanafunzi wake. Hapo zamani za kale paliondokea mwalimu mwenye alikuwa akifundisha madarasa ya chini. Mnajua nikimaanisha madarasa ya chini namaanisha nini? Madarasa ya chini inamaanisha yani class 1, 2, 3 ama tuseme grade 1, grade 2 na grade 3. Yeye alikuwa hafundishi wanafunzi wakubwa, alikuwa anafunza hao wanafunzi wadogo wadogo. Sasa siku moja aliingia darasani. Alivyoingia darasani akaambia wanafunzi wake, wanafunzi wangu, mimi leo nataka kuwapa mtihani, na mtihani huu nataka muufanye kwa umakini na vizuri sana. Wale wanafunzi wakashangaa, kwani leo mwalimu ataka kutupa mtihani gani? Mwalimu akawaambia, jaribio langu la leo si gumu hivyo, rahisi tu. Nataka kila mmoja wenu akitoka nyumbani kesho aje na tomato. Wale wanafunzi wakasema, huyu mwalimu mbona leo ataka tutume tomato tena, kwani ataka azifanyie nini? Mwalimu akawaambia, subirini kwanza, sijamaliza. Hizo tomato nataka kila mmoja wenu aandike jina la mtu anayemchukia. Wale wanafunzi wakamsikiza mwalimu wake vizuri. Walipomaliza baada ya darasa, walivyoenda nyumbani, kesho yake wakaja na tomato alizotumwa na mwalimu wao. Sasa kila mmoja alikuwa ameandika jina la mwenye hampendi, mwenzake ambao hampendi. Lakini sasa kuna wanafunzi wenye walikuja na tomato moja, wengine walikuja na mbili, na wengine walikuja na tomato nyingi zenye zilikuwa zimekaribia mpaka kuja mfuko, zingine pia zilikuwa zimekaribia kufika nusu. Yule mwalimu akawaambia, vizuri sana wanafunzi wangu kwa kunisikiza na kuja na vitu niliowaagiza. Sasa leo baada mshaleta hizi tomato, nataka kila siku mwe mkienda nazo nyumbani na mkirudi nazo shule. Yaani mkienda nyumbani mwazibeba, mkirudi shule mwaja nazo pia. Wale wanafunzi wakasema sawa mwalimu. Wakaendelea kusoma kama kawaida yao. Mwalimu alikuwa akiwafundisha na wao walikuwa wakisoma. Walikuwa wanafunzi wazuri sana, walikuwa wakimtii mwalimu wao, wakiwa na adabu zao kama mwalimu alivyowafundisha. Sasa ikafika siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu ilivyofika, baadhi ya wanafunzi wakaanza kulalamika. Unajua ni wanafunzi gani walianza kulalamika? Wale wenye walibeba tomato nyingi, kwa sababu walianza kulalamika uzito. Maana kila wakija shule wanazibeba wanakuja nazo, kila wakienda nyumbani hivyo hivyo wanaenda nazo. Haya, lakini hawakuacha kumsikiza mwalimu, maana mwalimu aliwaambia hizi tomato nataka muende nazo nyumbani, murudi nazo mpaka muda nitakaowaambia. Wakaendelea hivyo hivyo na jaribio lao mwalimu alilowapa. Ilipofika baada ya siku kama 5 hivi, wanafunzi wote wakaanza kulalamika. Unajua walilalamikia nini? Zile tomato zilianza kuoza na zikaanza kutoa harufu. Kila mwanafunzi analalamika, kila mwanafunzi analalamika. Anasema, ah, hizi tomato sasa hivi harufu yatufuata kila mahali, tukienda nyumbani ndio hiyo harufu yatufuata, tukija shule hivyo hivyo yatufuata, sasa tutafanya nini? Lakini hawakukata tamaa, bado waliendelea kubeba tomato zao kama mwalimu alivyowaagiza. Ilipofika baada ya wiki moja, mwalimu alikuja darasani. Alipofika darasani akawaambia, je, wanafunzi wangu mumepitia changamoto gani kwenye hili swala langu la kuwaambia mubebe tomato? Wanafunzi wote wakaanza kuhuzunika, kila mtu akaanza kuongea, akaanza kulalamika. Mmoja akanyosha mkono akasema, mwalimu, wewe umetupa hili jaribio na sisi tumekubali kujaribiwa, lakini sasa hizi tomato zishaanza kuoza, zina harufu mbaya na harufu yatufuata kila mahali. Tukienda nyumbani hiyo yatuandama, tukija shule hiyo. Mwalimu akawaambia, hilo ndilo somo lilikuwa nataka mulisome, na somo lenye lilikuwa nataka mulisome ni kwamba ukimchukia mtu Bila kumwambia au bila kumsamehe, utakuwa wabeba mzigo kwenye moyo wako. Wabeba mzigo pia utakuwa na roho chafu, na roho chafu inaonyeshwa na ile harufu ya hizo tomato zilizoharibika. Wanafunzi wakasema ah, mwingine akanyosha mkono akamuuliza mwalimu, kwa hiyo sisi kama mtu ametukasirisha ama ametuudhi tufanyeje? Mwalimu akaambia, swali zuri sana mwanafunzi wangu. Mtu yeyote akikuudhi ama akikukasirisha, kama hajui, muite, mfate vizuri, umwambie fulani na fulani na fulani, mimi umenifanyia kitu fulani na mimi sijakipenda. Ungekirekebisha mimi nitafurahi sana, ama ukiniomba msamaha tutasameheana. Ama tuseme mwenzako amekukasirisha, akaja akakuomba msamaha, wewe jukumu lako ni kufanya nini? Kumsamehea. Si lazima ati umweke sasa umemkasirikia, umemfuria, tutakuwa twabeba chuki na chuki zitatufanya si tusiendelee. Maana kama hawa wanafunzi si umeona wao walikuwa wana harufu, wakitembea hawatembei kwa raha. Lakini kama ingekuwa hawana zile tomato au zile tomato tuseme zingekuwa fresh, hazijaharibika, wao wangekuwa wanatembea tu kwa raha bila harufu. Vile vile hizo tomato zilivyokuwa fresh, kuna baadhi ya watu walifanya nini? Walilalamikia ule uzito wa tomato. Kwa hivyo tusichukie wenzetu, tuishi kwa amani na kwa upendo, ndio mioyo yetu iwe safi na isiwe mizito kama wale wanafunzi walivyojionea. Kwa hivyo watoto wazuri, tumejifunza nini? Tumejifunza kwamba tusichukie wenzetu, tuishi na amani na tupendane. Na hadithi yangu ya leo imeishia hapo. Masalam.